Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Gwambina FC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliokuwa ukifuatiliwa na wengi, uliochezwa kuanzia majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Young Africans walikuwa wa kwanza kabisa kupata goli mnamo dakika ya 19, goli likifungwa na Ditram Adrian Nchimbi. Ditram Nchimbi sasa ameweza kufungua kile kifungo chake cha kutokufunga magoli, ambapo sasa leo ameweza kufanikiwa kupata goli lake la kwanza baada ya mwaka mmoja. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, timu hizo zimeenda mapumziko, Dar es Salaam Young Africans wakiongoza kwa goli 1-0. Na kipindi cha pili Gwambina FC walifanikiwa kusawazisha goli hilo likifungwa na Jimson Mwanuke mnamo dakika 49, lakini Dar es Salaam Young Africans wakafanikiwa kuongeza goli la pili mnamo dakika ya 52 likifungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Dakika za mwisho kabisa, dakika za majeruhi, mpira ukikaribia kumalizika, Dar es Salaam Young Africans wakafanikiwa kupata goli la tatu ambalo liliweza kuzima matumaini ya Gwambina FC kupata goli la kusawazisha na hivyo kuiandikia Dar es Salaam Young Africans goli la tatu na la ushindi na kuibuka na pointi zote tatu muhimu. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kukaa pale kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club wanashuka dimbani kesho kupambana na timu hii ya Kagera Sugar huko mkoani Kagera katika uwanja wa Kaitaba. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.